Kwa majina anaitwa Godlove Jacob Mwakibete, lakini kwa mitandaoni nafahamika kama Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Leo ningependa nikufundishe somo letu linaloitwa kafara. Watu wengi wanasikia neno kafara, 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 sacrifice au sadaka, lakini wamekuwa hawaelewi ni nini maana ya kafara, ni nini maana ya sadaka. Lakini ningependa kukukumbusha, ukiwa kama binadamu unahitaji mafanikio au unahitaji kupona magonjwa ulionayo au unataka kuondokana na ziki, karaa na shida ulizonazo, ni lazima utoe kafara. Hiyo kafara inaweza ikawa ni kafara ya muda, inaweza ikawa ni kafara ya mali, inaweza ikawa ni kafara ya chochote ulichonacho ili kupata kile ambacho unakihitaji. Kwenye hii dunia, ili upate kitu ni lazima utoe kitu. Kinaweza ikawa kinaonekana, mtu anaweza akawa anahisi yeye amekwepa kafara. Hapana. Na hata hayo mateso ambayo unayapitia sasa hivi inaweza ikawa ni kafara ya kukufanya wewe kesho uje kuwa mkubwa kuliko vile ambavyo unafikiria. Kwa majina anaitwa Godlove Jacob Mwakibete au Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Unaweza ukashare hii video kwa ndugu zako, watu wako wa karibu ambao unatamani wajue au wafahamu ukweli na uhalisia kuhusiana na kitu kinachoitwa kafara au sacrifice au sadaka. Ukisema neno sadaka, unapoenda kanisani unasema sadaka. Ukienda kwa mganga wa kienyeji inaitwa kafara. Ukienda kwa hawa matabibu pamoja na mashehe inaitwa sadaka, hivyo hivyo kafara, kama hilo jina linavyoitwa. Kwa hiyo kama unahitaji kufahamu au kujua ukweli na uhalisia kuhusiana na kitu kinachoitwa sadaka au kafara au sacrifice, hiki kitu ni kitu kimoja. Ni kitendo cha kutoa kitu ili upate kitu au kushukuru baada ya kupata kitu tayari. Yaani kafara ni kitendo cha kutoa kitu ili upate kitu au kushukuru baada ya kupata kitu tayari. Yaani kile ambacho ulikuwa unakiomba umeshakipata. Mfano, unataka kupona ugonjwa, unatoa sadaka ya mbuzi ili upone, na ukishapona tayari itabidi utoe tena sadaka ya mbuzi kwa ajili ya kushukuru kwa kile ulichokitoa baada ya wewe kupata mafanikio ya kupona ugonjwa wako. Kafara ziko nyingi tofauti. Kuna kafara ya kutoa sadaka kanisani. Unapotafuta hela ya kupeleka kanisani kusali sababu ya kumwomba Mungu akubariki, ile ni kafara. Watu wengi wanaweza wakapinga hili, lakini huu ndo uhalisia na ndo ukweli. Unapoenda kanisani kumpa mchungaji au unapoenda kutoa kanisani sadaka ya kuomba kwa kutoa kile ulichonacho, lakini pia ukipata unatakiwa utoe 10% ya kile ulichokipata kwa ajili ya kushukuru. Unapotoa kwa ajili ya kuomba, unaomba ili upewe, na unapotoa kwa ajili ya kushukuru, unashukuru kwa ajili ya kupewa ulinzi wa kile ulichokipata kisipotee. Yani, unapoenda kanisani unatoa sadaka ya kuomba, unamwomba Mwenyezi Mungu akubariki, unatoa sadaka ya pesa. Lakini pale ambapo umeenda umefanikiwa, unapoenda kanisani unaenda kutoa fungu la 10, yani unaenda kutoa 10% ya kile ambacho umekipata baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu na akakufanikisha kukupa mali. Ile ni kafara. Watu wengi mnaweza mkawa hamuelewi. Watu wote tunaoishi kwenye hii dunia tunatoa kafara, lakini hatujui tunatoa kafara ya aina gani. Na ni bora ukawa una elimu kuhusiana na kafara ili ujue ni kafara gani na kuhitaji kwenye maisha yako ili utoe ufanikiwe. Kama utakuwa unajifanya wewe ni mjanja sana, unajifanya wewe ni mpenda Mungu sana kwenye hii dunia, ili ufanikiwe ni lazima utoe kafara. Kafara ni lazima, yaani ni either unataka au hutaki. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kukuchukua wewe, alikuwa na uwezo wa kukufanya wewe uende mbinguni, lakini bila kufa, bila kuoza. Lakini unakufa, unaoza, watu wanakuzika futi chini 6, yani wanakuzika futi 6 chini kule. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa hataki kafara, ina maana ungekuwa unakufa unapaa, hauzikwi wala haufukiwi wala hauozi, unaenda kama ulivyo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kukufanya wewe binadamu ambaye unamwabudu, ukifa uzikwe futi 6 chini, ufukiwe na udongo na masimenti, uoze, ndipo uende mbinguni? Kulikuwa kuna njia nyingine ya kufanya kama Yesu ambavyo alipaa?
Njia ilikuwepo, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kwamba watu wanatakiwa wafe ndipo waende mbinguni? Ni kwa sababu ile ni sadaka, ni sacrifice. Watu wengi wanaweza kawa hawaelewi kitu ninachokizungumza, lakini wataendelea kunielewa baada ya kila siku ninavyokuwa natoa mafunzo. Kama wewe ni mpya hapa au wewe ni mpya kuiona hii page, hakikisha umeifollow kwa sababu kuna elimu nyingi ambazo nitaendelea kuzitoa kwenye hii page ambazo hutazikuta sehemu nyingine yoyote. Mafunzo utakayoyapata hapa hautayapata sehemu nyingine yoyote. Na kama ni mmoja kati ya watu ambao unatamani kutoa kafara, unatamani kutoa sadaka ili ufanikiwe au upone magonjwa, inawezekana kabisa kwa wewe ambaye unaumwa magonjwa, ambaye unateseka huko kitandani, huwezi kusimama, huwezi kufanya chochote, una uwezo wa kusimama na ukafanikiwa ukinitafuta mapema, tukatoa sadaka inayoendana na tatizo lako. Kila mtu kwenye dunia ana tatizo lake ambalo linaendana na kafara ambayo inatakiwa itolewe kutokana na tatizo lake, ili yeye apone, ili yeye afanikiwe, ili yeye akinge mali zake. Kwa sababu ukiwa unaumwa inatakiwa ufanye kafara ya kutoa gonjwa lako hilo linalokusumbua, lakini ukishapona pia utatakiwa kutoa kafara kwa ajili ya kushukuru kwa kile ambacho umefanyiwa. Hivyo hivyo hata kwa yule ambaye anataka mafanikio, anatoa kafara mwanzo ya kuomba mafanikio, akipewa anatakiwa atoe kafara nyingine ya kuomba mafanikio. Lakini kumlazi, natoa tahadhari, mimi sitoi wala sisi kwenye chama chetu hatutoi kafara za kuua watu, za kuzuru watu au kufanya mambo yoyote yatakayoenda kinyume na kudra za Mwenyezi Mungu. Sisi tunatoa kafara za wanyama peke yake. Kama uko hapo unawaza, oh, mimi nitamtoa kafara mama, mimi nitamtoa kafara baba, mimi nitamtoa kafara shangazi. Sisi kwenye jumuiya yetu tunaposali, tunapotoa sadaka kwenye mambo yetu, haturuhusu mtu kutoa kafara za watu au kuzuru mtu yoyote. Sisi tunasaidia watu, tunatoa kafara za wanyama na kusaidia watu. Tunaelewana sijui? Kwa wale wote ambao ndo kwanza wanasikiliza na kufuatilia ukurasa huu, unatakiwa ujue mafunzo zaidi ya vitendo kwa kuonyesha namna ya kufanya kafara vizuri. Unaweza ukafanya kafara hata hapo hapo nyumbani kwako, lakini ili uweze kupata hiyo nafasi ni lazima uweze kulipia shilingi 200,000 kwa namba 07 56 38 22 85, 07 56 38 22 85. Narudia tena 07 56 38 22 85. Uko Kongo, uko Uganda, uko Kenya, uko Kampala, uko Mozambiki, uko popote, hakikisha umepiga simu kwenye hii namba, utapokelewa na utapewa maelekezo namna ya kulipia. Utalipia 200,000. Kwa ndugu zangu mlio Kenya, unalipia 16,000 ya Kenya, 16,000 ya Kenya. Kwa wale ndugu zangu ambao mko Uganda, unalipia shilingi 350,000 ya Uganda. Kama kuna mtu yoyote ana swali, kwa ndugu zangu ambao mnalipia kupitia dola, unalipa dola 110, dola 110. Kama ndo mara yako ya kwanza unasikiliza au unanitizama, na kuelekeza kwamba mafanikio au maisha yako yanategemea jitihada zako binafsi. Hakuna mtu yoyote atakayetokea mbinguni kuja kukufanya wewe uwe tajiri. Utajiri unahitaji kafara. Hakuna namna wewe utafanikiwa bila kuchinja. Ni lazima utoe kafara ili ufanikiwe, na kuna kafara za aina nyingi nitazielezea hapa. Usiondoke pembeni ya TV yako, sikiliza, tizama, fuatilia kwa kina ili uweze kufanikiwa. Duniani ziko kafara nyingi, kuna aina nyingi ya kafara kwenye dunia. Kuna aina nyingi ya kafara zilizopo ndani ya dunia, lakini kutoa kafara ya damu ndio kafara kubwa. Kuna kafara ya binadamu ambayo mimi sitoi na sitokuja kutoa kamwe, sababu pesa zangu inatakiwa wale wazazi wangu na watu wote wanaonitegemea, wale wote ambao wananitegemea nisaidie yatima na watu wasiojiweza, na sio kuumiza watu. Kafara inayofuata ni kafara ya ngamia. Yaani ukitoa kafara hiyo niliyotaja, kafara inayofuata kubwa kuliko kafara zote ni kafara ya ngamia. Huwa tunatoa watu tunaotaka nafasi ya juu, tunaokaa karibu na kiti cha Mammon. Watu wengi wanaweza wakawa hawajui stori ya Mammon, lakini ukitaka kujua kuhusiana na Mammon, nenda kwenye posti yangu ya iliyopita, utafahamu na utaelewa ni nini maana ya Mammon. Sisi ambao tunataka kukaa karibu na Mammon, tunaotaka kukaa karibu pembeni ya Mammon. Mammon maana yake ni fedha.
Mamoni maana yake ni utajiri. Mamoni maana yake ni mungu wa utajiri duniani. Mtu yoyote mwenye pesa au mtu yoyote anayetafuta utajiri duniani anaenda kumtafuta Mamon. Kwa hiyo wewe ambaye unatizama hii video unataka kumfahamu vizuri Mamon, nitaelezea next video ili umfahamu Mamon. Lakini wewe kama unatafuta utajiri, kama unatafuta mafanikio, kama unataka kufanikiwa, ni lazima ukae karibu na Mamon. Na utakaaje karibu na Mamon? Nisikilize na nifuate mimi. Mafunzo ya namna ya kukaa karibu na Mamon nayatoa kwenye grupu la Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ambalo utatakiwa kulipia 200,000. Namba ni 0756382285. 0756382285. Tunaelewana sijui? Sisi tunaotaka kukaa karibu na kiti cha Mamon tunatoa kafara ya ngamia. Na ngamia tunaanzia kutoa ngamia 6 kila baada ya miezi 6. Lakini sio kwa wewe ambaye ndio unatizama hii video, wewe bado ni kinda, wewe unaanza kutoa kafara za chini. Si mnaelewana vizuri? Kila baada ya miezi 6 ninatoa kafara ya ngamia 6. Kwa maana hiyo kila mwezi ngamia moja natoa kafara. Kafara inayofuatia ukitoa kafara ya ngamia ni kafara ya ng'ombe. Kafara inayokaribia kafara ya ng'ombe ni kafara ya kondoo na kafara ya mbuzi. Kwenye mafanikio kuna kafara za kuku, lakini hizi sio kwa ajili ya mafanikio, hizi ni kwa ajili ya magonjwa na vitu vidogo vidogo. Kuna kafara zingine watu wanatoa miili yao ioze, zitoke funza, na zile funza zinakuwa hela. Yaani mtu anaoza mwili, akioza anatoka funza, na zile funza zinageuka kuwa hela. Wengine wanatoa kafara ya maisha yao, yaani kuku zinadonoa mahindi. Yaani unaenda kwa mganga, mganga anaipa kuku mahindi, mahindi yanadonoa. Mahindi yakidonolewa 5, ina maana na wewe utajiri wako utakuwa wa miaka 5. Mahindi yakidonolewa 10, na wewe utajiri wako utakuwa wa mahindi 10. Mahindi yakidonolewa 15, ina maana utajiri wako utaishi ndani ya miaka 15, na baada ya kufa utaenda kuwatumikia watu wengine. Wanatoa kafara za kulala na vichaa majalalani. Watu wengi unaweza unakuta kichaa jalalani ana mimba, ana ujauzito, ana mtoto, unajiuliza huyu kapataje? Kumbe kuna watu walienda kupata maagano ya kichawi wakalala na hao vichaa wa barabarani. Wengine wanawafanya wenzao, wengine wanawafanyia kafara wenzao kuwa vichaa. Yaani unaona kuna vichaa wengi mtaani, unahisi ni vichaa, kumbe wametengenezwa kishirikina. Sijui mnaelewana? Wengine wanazaa nao yani watu ambao wanalala na vichaa wanazaa nao watoto. Lakini hizi kafara mimi wasifanyi. Yani kafara kama hizi nilizozitaja hapa, sijui za kulala na vichaa, sijui hizi sio mambo yangu, wala sifanyi na siruhusiwi kufanya. Siruhusiwi kafara ninazoweza kuzitoa na kuhakikishia au kumhakikishia mtu mafanikio ni kafara ya ngamia, kafara ya ng'ombe, kafara ya kondoo na mbuzi. Najua wengi mmejifunza kuhusu kafara mpaka hapa. Kuna mwenye swali lolote? Kama kuna mtu mwenye swali lolote au anataka kujifunza chochote, hakikisha umefollow, umesubscribe, umeshare hii page, kwa sababu next time unaweza usinione au hii page inaweza isifike kwenye mikono yako. Kama unataka mafunzo na elimu zaidi za kuhusiana na mambo ya dunia yasiyoonekana ya kawaida, unataka kujifunza vitu mbalimbali kadha wa kadha, kwenye hii maelezo niliyotoa, kwenye haya maelezo niliyoyatoa, kama unahisi kuna sehemu hujapaelewa au kuna sehemu unahisi unahitaji ufafanuzi au usaidizi au unahitaji mimi nikusaidie uondokane na umaskini, ni rahisi sana, ni rahisi mno. Unatakiwa kulipia 200,000 kwenye namba 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. Mafanikio yako yanategemea jitihada zako na kuamua. Kama utakuwa umeamua kuwa tajiri, utakuwa tajiri, lakini kama umeamua kuwa maskini, utakuwa maskini maisha yako yote utakayoishi duniani. Kama kuna mtu yoyote ana swali kuhusiana na kafara, kwa sababu nimeelezea mambo yanayohusu kafara kwa uchache, sijaelezea kwa ukubwa, lakini nimeelezea kwa namna ambayo mtu yoyote anaweza akaelewa kwa kile nilichokielekeza.
Kama unahitaji elimu au ufafanuzi kuhusiana na kafara, kama unahitaji elimu kuhusiana na ufafanuzi kuhusiana na namna una uwezo wa kufanya kafara ukiwa nyumbani kwako, hakikisha umelipia 200,000 kwenye group. Utaungwa kwenye group, na ukiingia kwenye group utapewa maelekezo ya namna gani ya kufanya kafara na namna gani ya kukufanya uondokane na umaskini uliotukuka au umaskini ulio nao sasa hivi. Unaweza ukawa wewe ni maskini labda kwa sababu umewahi rogwa au familia yako imewahi kuingia kwenye nuksi, mikosi na mabalaa. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawataja hapa chini, jua kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatakiwa utoe kafara. Kama huwa unapata pesa hauelewi zinakwenda wapi, unatakiwa utoe kafara. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukianzisha biashara zinakufa, unatakiwa utoe kafara. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unachukiwa na watu bila sababu za msingi, unatakiwa utoe kafara. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kunyonyesha, ndoto za kufanya mapenzi, ndoto za unapaa, unaenda angani lakini unarudi. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao mna alama M mkononi, unatakiwa utoe kafara. Kama una alama M, jiangalie kwenye kiganja chako cha mkono. Usisite kuangalia, angalia kiganja chako cha mkono. Kama una alama M kwenye kiganja chako na hauna maisha, maisha yako ya kimaskini unatangatanga, wewe ni kichaa na unatakiwa uadhibiwe kwa upumbavu ulionao. Mtu mwenye alama M hatakiwi kuwa maskini. Mtu mwenye alama M hatakiwi kusumbuliwa na mapenzi. Mtu mwenye alama M hatakiwi kuajiliwa kuwa chini ya mtu. Ukiwa na alama M na uko chini ya mtu, mtu ndo anakumiliki wewe, jua wewe ni kichaa, umechanganyikiwa. Unatakiwa uondokane na huo ukichaa ulionao. Na mimi nina uwezo wa kukuongoza ndani ya miezi miwili ukabadilisha maisha yako, kama utalipia mapema na utajiunga kwenye grupu na utafata sheria nitakazoelekeza kwenye grupu. Lakini kama wewe una damu group O, ukiwa na damu group O, kwanza utakiwi kuwa na bosi kwenye haya maisha. Ukiwa na damu group O utakiwi kuwa na bosi kwenye haya maisha. Kama una group O na umeajiriwa, una bosi wako ambaye ndiye anayekuamulia kila kitu, wewe ni kichaa, unatakiwa msaada. Kama una mambo yoyote ambayo nimeyataja hapa chini, hakikisha unajiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ili uweze kufungua jicho lako la tatu uweze kufanikiwa. Namba ni 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. Kwa yoyote ambaye anahisi kwenye hizi ishara nilizozitaja hapa yupo na bado yeye hana mafanikio, yeye ni kichaa. Nadhani na elimu kuhusiana na kafara nimeitoa na watu wote tumeielewa na tuko tayari kufuata yale ambayo naelekeza. Asanteni.